Majina naitwa Robert Mugo,
Uko darasa la ngapi?
darasa la 7.
CBC. Sasa tunataka siku ya leo utuambie ni nini iko hapa. Hujatuambia ni nini iko hapa, ni nini inafanyika katika eneo hili. Naona watu wengi, hujaniambia ni nini inafanyika.
Hapa hii ni siku ya kupewa tuzo kwa ile kitu bora ile umefanya, na unapewa tuzo kwa kilengo yako.
Ndio. Oh, venye umefanya yani kwa mtihani, waliofanikiwa kwa mtihani wanazawadiwa siku ya leo.
Kama number 1, number 2, number 3.
Oh, sasa hii mtaala yenu ya CBC mlikuwa mnazawadiwa pengine ama ni wao wengine wa nguo hizi?
Tunazawadiwa sote.
Nyote. Sasa masomo yenye mnafanya ni masomo mangapi?
Nafanya 16.
16.
14.
11 ndo tunasoma darasani.
14. 14.
Yanamchanganya, ni mengi hadi yanamchanganya mkumbuki. Sasa masomo haya yanamakiwa kama haya mengine, pengine yana ABCD ama hayana.
Haya ya haina.
Hii haina ABCD, unajaza kama nini? Composition venye unaandika kutoka kwa akili zako. Si ni hatari sana. Sasa kama hesabu. We ni hatari. Hesabu ni ngumu ama ni rahisi kama ile ingine?
Si ngumu na si rahisi.
Iko katikati. We science iko vipi? Inasoma mambo yenye tulikuwa tunasoma kwa science hizi nyingine yako kama iko vingine hiyo science?
Hii iko vingine na hiyo mambo bado iko kidogo.
O, kidogo kidogo kunayo yako. Sawa sawa. Sasa mtihani uliopita ulipata alama ngapi? Pengine utuambie hapa tujue zilikuwa alama kama ngapi.
700, 800 hapo.
Sasa hiyo 700 ni kama grade gani? Ni A, B, ni A, ni B ama inapimwa, inaangaliwa kulingana na nini?
Hiyo ni A kwa sababu hiyo ni kuna kiwango anga tunapewa approach expectation, below expectation na meet expectation exceeding. Sasa hapo niko exceeding na exceeding inamaanisha A.
Sasa mtu mwenye ameanguka sana, yani mwenye ameanguka kama venye tulikuwa tunajua ako chini kama chini ya 100. Hapo kwenu ni akiwa na alama ngapi ndiye ako chini kabisa, mnajua ameshaanguka?
Hapa akiwa ameanguka sana ako na 200, 300 na ako na approach expectation.
Sasa hiyo inamaanishaje? Wamefeli kabisa.
Mefeli ana D.
Ana D ama E huko. We hiyo sasa mahesabu mlifundishwa hadi mkajua, saa hii mnayajua. We sasa walimu ni hawa hawa ama kuna walimu wengine huwa wanakuja kwa masomo mengine yenye yameongezeka?
Ni walimu wengine wapi?
Kuna wengine wameongezeka sababu hiyo masomo ni mengine, sasa mfunzwe na walimu wengine tofauti na hawa. We hiyo ni hatari. Sasa asante kwa muda wako na Mungu akubariki katika masomo yako. Asante. Sawa? Sawa.